Wewe unapenda mwanamke kwa urembo au kwa akili? Wewe mwenyewe kama Chidi.
Sipendi mwanamke yote, napenda tu mwanamke nimtumie muda huu naotaka kumtumia mwanamke.
Ehe.
Yes, baadaye niwe na mamangu mzazi, tucheke tuongee.
Kwa hivyo akili yake haijalishi. Okay. Kwa hivyo
Haya akili yake shauri lake, kwa sababu
ndio.
na mwanamke nimewahi kumpenda na akili sana sana, lakini alikuja kunifanyia tendo ambalo nilikuja kuamini kwamba hakuna mwanamke yote kumbe mwenye akili,
Ndio. Mhm. Huoni kama umetweka wote kwenye kapu moja jamani?
na wewe ukiwemo.
Umeona sasa ndio maana nasema umetoka wote kwenye kapu moja.
Na wewe ukiwemo. Kwa hiyo wote nyinyi hamna akili.
Eh, na sijapenda. Sijapenda. Yaani kwa sababu ungepata sahihi, labda yeye alikuwa sio sahihi.
So unajua kwa nini sasa wote nyinyi hamna akili?
Ehe.
Nilimpenda, nilimwamini, nilikuwa namkumbatia, namkiss, nalala naye, nakaa naked,
Naam, naam. Sawa sawa. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
najiachia, nafanya vitu ambavyo sijawahi kufundishwa kufanya,
Mm. Ni kweli.
na experience ambavyo nimewahi kuviona kwenye movie,
Ndio.
na ongeza ambavyo sijui nafanya nini.
Yaani ile zinatoka kwa ndani yani.
Jamani, you gone crazy.
Yeah. Mm. It's true. It's true.
Lakini pia kujua na akili,
Mm.
afu najua ananipenda, then nikimtumia message ajibu baadaye, hey, uko wapi? Mambo, samani, sorry, uko wapi nije? I'm like mm-mm. Mimi mwenzio ulivyokuwa hujajibu ile, nilimuita mwingine nikamwambia aje.
Mm. Ukatafuta mwingine ukaendelea. Right.
Kwa hiyo mimi simjibu na yeye.
Sawa sawa.
So love is crazy, tuishi hapo.
Kabisa, love is crazy. Love is crazy. Na ni kweli kabisa.
Tuishi hapo. Tuishi hapo, tuishi hapo.
Lakini
Hadithi, hadithi, hadithi ya dada moja.
Mhm.
Hadithi, hadithi ya jinsi tumekuwa pamoja. Kwa jinsi ya urembo wake nimeshindwa kungoja. Jinsi ya uzuri wake nimeshindwa kungoja. Hadithi ya,
Mhm.
hadithi ya, yani ni hadithi.
Okay.
Kila mtu
Naam.
kawahi kuwa na mtu ambaye alikuwa kamfanya awe chizi, awe mwenda wazimu, awe vyovyote.
Mhm.
Lakini dakika ya mwisho kikao ukifikiria sana ni upuuzi tu.
Ilikuwa stage lazima upite.
Yes.
Kabisa.
Kwa hivyo watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Saa zingine mapenzi yasikuchukue sana kiasi kwamba ukajisahau huyu mpenzi, kwani kamzidi dadangu yule nimezaliwa naye, kamzidi mamangu, kamzidi babangu.
Mhm. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo tusichukulie serious sana kitu kinaitwa mapenzi.
Mm.
Ingawa kwenye historia wanakwambia oh, ni mapenzi, pesa, nini, hizo ni maneno tu. Mimi siamini maneno kabaya.
Kabisa. Niulize, umekuwa wapi Chidi? Umekuwa wapi?
Niko nyumbani.
Na unaishije bosi wangu?